Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni. Hapa nataka tumzungumzie kijana anayekwenda kwa jina la Harmonize Konde Boy.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are gonna.
Naam bwana, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana, kuna jambo ambalo aliamua kulizungumza siku ya jana na tukakuletea hapa update kuhusiana na kile ambacho Harmonize amekisema, hususan kuhusiana na sakata zima la yeye kurelease video ya wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Leo. Hii ni ngoma ambayo Harmonize ameamua kufanya na msanii mwenzie ambaye alikuwepo katika record label ya Wasafi au vipi bwana eh? Yani walikuwa katika record label moja huko zama, sorry, yani wote wametoka katika record label hiyo ya Wasafi, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize naye pia alikuwaga ni memba wa Wasafi Classic Baby record label ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz.
The long road we crave for a ray of
Sasa kutokana na sababu hizo, jambo ambalo limekuja kuhappen hivi karibuni ni kwamba Harmonize bwana ameamua kuja na sakata lingine tena na akawa anatangaza kuhusiana na ngoma yake ambayo amefanya na Mbosso Khan, msanii ambaye amejitoa hivi karibuni katika record label hiyo ya Wasafi. Wameamua kushirikiana na kiukweli ni kwamba wimbo wao umepokelewa vizuri mno kuanzia audio, lakini pia vile vile wametoa visualizer ya audio hiyo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Harmonize ameahidi kwamba anakuja na music video ambayo ni official music video hivi karibuni.
Gonna run the night away. Now we are one, and like you.
So Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa taarifa rasmi kwamba yuko tayari, ameshajiandaa kwa ajili ya kuachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina hilo la Leo, ambayo ameshirikiana na Mbosso. Ameahidi kwamba video yake ipo tayari na amewaahidi mashabiki kwamba wakae mkao wa kula, kwani ngoma hii bwana itakuwa ni one of the best, yani ni nyimbo ambayo kiukweli itakonga mioyo ya mashabiki zake wengi, sio tu mashabiki zake yeye peke yake, lakini hata pia mashabiki wa msanii ambaye ameshirikiana naye humo ndani, namzungumzia Mbosso Khan.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile kutokana na maneno ambayo alikuwa ameandika, akaweka maneno fulani hivi ambayo ameonekana kwa namna moja au nyingine ni vijembe, yani hiki ni kijembe rasmi kabisa. Harmonize bwana ameweka ujumbe ambao hapa ukiuangalia amesema kwamba yeye video yake ya wimbo huo wa Leo ambao ameshirikiana na Mbosso bwana hautokuwa ni wimbo wa aina ya AI, kwani inafahamika kwamba sasa hivi bwana kumekuwa na hii tendency mpya kabisa, wasanii wengi wamekuwa wakitoa nyimbo lakini video zake zinakuwa ni zile za AI generated, yani zinatengenezwa na artificial intelligence, jambo ambalo linapunguza weledi wa kazi za kisanaa katika industry ya mziki kwa ujumla. Lakini pia Harmonize amedondosha maneno ambayo ameyazungumza Harmonize, wadau wengi sana wameyatafsiri kama vile ni kijembe ambacho Konde aliamua kukitupa makusudi kwa wasanii wenzie ambao hivi karibuni wamekuja wameamua kufanya kazi zao kwa mtindo huo wa kuachia release za video za nyimbo zao kwa mfumo huo wa AI. Harmonize ameandika kwamba "Badman trying to be Mbosso, thanks for making it number one", akiwa anamaanisha kwamba bwana yeye mwenyewe pia alikuwa anaimba nyimbo, alikuwa anaimba mistari ya Mbosso, lakini pia vile vile hapa Harmonize amesema kwamba "Thank you for making it number one", yani kama vile amesema kwamba anawashukuru mashabiki zake kwa kufanya wimbo wao huu ambao ameutoa hivi karibuni kuwa namba moja on trending huko YouTube.
Night away. Now we are
Ameendelea kusema kwamba "The video looking good, not AI, please over on YouTube just visualizer. Over 5 million views on YouTube, just visualizer. Keep watching and streaming." Akiwa anamaanisha kwamba video yake ya wimbo huo ni kwamba iko tayari. Video ya wimbo wa Leo ambayo ameshirikiana na Mbosso iko tayari, na amesema, ametoa taarifa rasmi kwamba video hiyo haitokuwa ya AI. Umeona bwana, lakini pia amewashukuru mashabiki zake kwa kufikisha visualizer ya hiyo ngoma imepata views milioni 5 ndani ya muda mfupi. Akaendelea kusema kwamba "Keep watching and streaming, link on bio, let's get it to 10 million, tutangaze wimbo bora wa mwaka mapema."
That we're keeping focus on that.
Maneno hayo ya Harmonize yameonyesha kama vile ana uhakika kwamba nyimbo yake hiyo ambayo inaitwa Leo ambayo ameshirikiana na Mbosso ndio utakuwa wimbo bora kwa mwaka huu.
Maybe the thunder won't.
Kwa mwaka huu hapa 2023. Lakini pia vile vile akasema kwamba Konde Gang, tambeni mpira mpira wakiwa nao wao wa Morocco bwana, mnajua dharau zinavyokuwa. Sasa bwana D Voice msanii kutoka WCB Wasafi amekuja kujibu haya maneno au shutuma au tuhuma ambazo Harmonize amezitoa akidai kwamba wimbo wake wa leo ambao ameshirikiana na Mbosso ndio wimbo bora kwa mwaka huu hapa 2026 na 2026. Lakini pia vile vile amesema kwamba nyimbo iko on trending na inafanya vizuri. Kwa hiyo ukiachana na hayo yote, views wa kutosha, na anasema kwamba ndio nyimbo bora kwa sasa so far. D Voice amekuja kujibu hiyo statement ya Harmonize bwana.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the
Alichokuja kukijibu D Voice kuhusiana na Harmonize kukaa trending ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram D Voice ameandika kwamba mwambieni kaka mkubwa bwana, mpira umerudi tena kwetu, kazi ipo pale pale. Asanteni sana wote mnaoendelea kusapoti, tuendelee kupush. Yani huu ni ujumbe wa D Voice. Sasa basi,
I wanna see the world.
iwapo kama bado hujafahamu hapa kinachozungumzwa bwana ni kwamba D Voice bwana anamaanisha ngoma ambayo ameitoa hivi karibuni yeye na Zuchu ndio imeenda on trending na kumshusha Harmonize. Ngoma inakwenda kwa jina la Baridi. Kwa mujibu wa D Voice bwana anasema kwamba mwambieni kaka aendelee kutamba, kwani mpira upo kwetu sasa, ni kutamba ni haki yake au ni haki yao. Hivyo basi hii ni maneno ambayo amekuja kuyazungumza D Voice baada ya jana Harmonize kuweka huo ujumbe ambao nimekusomea hapo awali.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Lakini pia vile vile bwana ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa bwana kuna page imeandika kwamba baada ya ngoma mpya ya Baridi ya D Voice ambayo ameshirikiana na Zuchu kukaa trending namba 1 kwenye mtandao wa YouTube, D Voice amemjibu Harmonize ambaye ngoma yake akiwa na Mbosso leo ilikuwa namba 1 kuwa tayari mpira umerudi WCB.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night.
Yeah, so hizo ndizo tambo za hawa wasanii kutoka record label tofauti tofauti. Bwana Harmonize amezungumza la kwake, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Harmonize Konde Boy naye Harmonize pamoja na D Voice naye pia upande wa pili naye pia amezungumza la kwake. So at the end of the day, ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.